Kwa majina naitwa Ayubu Mwasandube, ni mkazi wa Mbalizi, lakini pia mimi ni Mnyakyusa.
Okay, asante. Tunaona sasa leo tuko pamoja husika katika kipindi hiki ambacho sasa unaweza ukawaeleza wapenzi watazamaji ni kitu gani ambacho sasa umeweza kuwaandalia ili waweze sasa kushiriki kwa pamoja kuelekea kipindi hiki.
Okay, niko hapa kwa ajili ya kutambulisha studio yangu mpya ambayo nimeifungua mwenyewe, na kwenye hiyo studio producer ni mimi mwenyewe ndo naandaa kila kitu, lakini pia mimi ni mwanamuziki ambao nimeanza kwa kurekodi nyimbo yangu ili kusudi watu waamini ninachokifanya kwa kuanza kujirekodia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina nyimbo yangu ambayo tayari nimeshajirekodia na mambo mengine yataendelea, mambo mazuri mtaendelea kuyaona.
Kabla sijauliza studio iko sehemu gani, labda pengine hii kazi sasa ya kuwa producer pamoja na uimbaji una muda gani tangu kuianza?
Tangu nimeanza producer saizi nina miaka 4 nafikiri.
Minne.
4. Lakini muda wote huo ndani ya miaka yote 4 nilikuwa sipo kwenye ofisi yangu, nilikuwa tunafanya kazi kwenye ofisi za watu, nilikuwa nimeajiriwa yani kiufupi, lakini saizi nimefungua ofisi yangu mimi mwenyewe ambayo naendelea kufanya kazi zangu mimi mwenyewe.
Okay, asante. Na nyimbo ambazo sasa unazoziandaa labda ni nyimbo za aina gani, pengine umebezi kwenye nyimbo za aina gani?
Nyimbo ninazoziandaa ni nyimbo za injili za kumtukuza tu Bwana basi. Kwa hiyo narekodi muziki wa injili peke yake.
Okay, asante. Na studio sasa, studio inapatikana sehemu gani?
Kwa sasa nipo Sumbawanga. Ukiwa Sumbawanga kuna kijiji fulani kinaitwa Mtenga. Ukifika hapo Mtenga ni jirani sana mpaka kuifikia studio. Kuna kijiji kingine mbele yake kidogo kinaitwa Matara. Hapo ndio nipo kwa saizi na studio yangu iko hapo.
Asante. Lakini kwa nini umeamua kuipeleka studio Sumbawanga wakati hapa wewe Mbalizi ndo sehemu sasa umesema ni mzawa? Labda kuna utofauti gani, labda au uligundua nini au ulifikiria nini kupeleka studio Sumbawanga?
Binafsi kule niliona kama ni mbali kidogo, huduma watu inakuwa kazi sana. Yaani kama ni kwaya mpaka kutoka kule kuja kufika mjini wanakuwa wanatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo wanaweza kutumia gharama kubwa kutoka kule kijijini mpaka waje mjini. Kwa hiyo nikaona ni bora zaidi nikiwafuata kule, maana mara ya kwanza walikuwa wananipigia simu wananiita, unaenda unafanya kazi kule. Kwa hiyo nikaona ni bora nisogee kule kule ili niwasogezee huduma jirani, kwa sababu hapa mjini kwanza studio ziko nyingi. Kwa hiyo nikisema tokea hapa mjini tutajikuta tunawatesa sana wale wapo kijijini, wanashindwa kupata huduma kwa muda sahihi. Unaweza kukuta mtu ana hela tu ya kurekodia lakini hana nauli. Kwa hiyo inakuwa rahisi kidogo kama ukiwa jirani naye, inakuwa rahisi kidogo mtu kurekodi.
Okay. Asante. Na sasa labda sasa tukirudi kwenye swala la uimbaji, ni nyimbo gani ambayo pengine unaweza ukatutambulisha, pengine ambao unadhani labda uliifanya mwenyewe ukiwa kama producer pia na kama mwimbaji? Kuna nyimbo yote ambayo unaweza ukatutambulisha?
Nyimbo nina nyimbo nyingi tu nilizorekodi, lakini nyimbo ambayo iko tayari na ambayo muda si mrefu mtaenda kuiona na video yake, na nyimbo yangu moja inaitwa Najua.
Najua.
Yeah.
Kwa nini inaitwa Najua?
Ni jina tu ambalo nilifikiria na nikaona litakuwa zuri sana, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na majina ambayo yananyoka moja kwa moja. Yaani unaweza kukuta labda mtu nyimbo yake anaita Yesu anaweza. Kwa hiyo unajua kwenye nyimbo kitakachozungumziwa tu ni unajua kabisa kama Yesu anaweza, lakini jina hili la Najua linamfanya mtu ajue, aanze kujiuliza kwamba najua nini. Kwa hiyo lazima mtu atasikiliza nyimbo hii, ndani ya nyimbo ndio atakutana na picha halisi kwa nini nimeita Najua.
Okay, asante. Sasa kabla hatujaisikiliza nyimbo yenyewe husika, labda ni unaweza ukatuimbia kidogo pengine ili tuweze kuisikia kabla, yani ukatupa kavukavu kidogo. Unajua mambo haya kidogo saizi mambo yamebadilika, watu wanapenda live ujue.
Ni kweli.
Watu wanapenda sana live, pengine anasikia labda unaimbaje imbaje na kadhalika. Unaweza ukatupa live kidogo hata Kidogo tu.
Yeah, naweza.
Okay, basi unaweza ukawapa wapenzi watazamaji kidogo ili waweze twende kazi.
Sawa. Sawa. Okay, nyimbo yenyewe inaimbwa hivi. Najua kuna ugumu kidogo, najua inakatisha tamaa, kuamini kwamba Mungu yupo upitapo ndani ya jaribu, kuamini kwamba Mungu yupo upitapo kwenye majaribu, najua inavunja na moyo.
Okay, asante, asante. Hongera sana. Ni kweli imekuwa ni changamoto sana husika binadamu tunapokuwa tunapitia kwenye majaribu.
Asante, asante.
Kuna kukata tamaa, kuna nini, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunakutana navyo. Labda kuna kitu kingine ambacho unaweza ukajazia kuelekea utendaji wako kabla tujaelekea ukingoni wa kipindi chetu.
Kitu cha kujazia labda tu niseme karibuni sana kwenye studio yangu. Pia mtaziona kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, zote zitakuwa tutaziachia mtandaoni, mtaziona YouTube na pia mtaziona kupitia Mbali TV, itaweza kutufikishia hizi nyimbo, mtaweza kuziona. Niseme karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Najua kuna ugumu kidogo, najua kuna ugumu kidogo, kuamini kwamba Mungu yupo upitapo ndani ya jaribu, kuamini kwamba Mungu yupo upitapo kwenye majaribu. Najua inakatisha tamaa, najua inavunja na moyo,